Mpendwa mtazamaji, nikukaribishe katika chaneli hii ya Yahweh is Salvation Media. Kwa majina naitwa Joseph Njenga na nitakuwa nikikuletea neno la muumba wetu moja kwa moja katika chaneli hii, na ningependa kuweza kumshukuru muumba wetu kwa umbali huu ameweza kutufikisha, akaweza kukupa pumzi ya uhai na hata akakuweka buheri wa afya na kuweza kukuleta hapa siku ya leo. Mtazamaji unayenitazama mahali popote ulipo, ni ombi langu ukaweze kulike video hii, subscribe na uweze kushare. Hakika hakuna kama Yahweh muumba wetu. Tutaweza kuona katika maandiko machache ya kwamba muumba wetu hawezi linganishwa na chochote kile. Na tutakapokuwa tukiendelea katika mahubiri yetu, wakati mwingi utaweza kusikia hatutaji majina mengine kando na jina hili Yahweh, ambalo ni jina la muumba wa mbingu na nchi. Watu wengi wanamuita kwa majina mengi ambayo hatujui yametoka wapi, na wengine wanamuita kwa majina ya miungu ya kabila zao, lakini kulingana na maandiko tutaweza kujifunza na tukaweze kuona mambo haya yalianzia wapi na ni nani aliweza kuyafanya, na ya kwamba yaliweza kutabiriwa na manabii au je, yalitokea tu vivi hivi. Kama jinsi tunavyojua katika kitabu cha Isaia 34 mstari wa 16, neno la muumba wetu linatueleza tukaweze kutafuta jawabu yote tunayohitaji katika neno la muumba wetu Yahweh. Hivyo kila jambo ambalo tutaweza tukipeana kama sababu, yote itaweza kuwa imetokana na maandiko na bali sio maneno yetu. Tutaweza kuwa tukisoma hata katika katekism ya Katoliki, tukaweze kuona ushahidi moja kwa moja jinsi mambo yalivyobadilika. Wapendwa, endelea kuwa tuned katika chaneli hii na ukaweze kushare video hii kwa marafiki zako ili ikaweze kuwa ya msaada katika maisha yao, kwa sababu tunapokimbilia na kukimbizana na ufanisi wa dunia hii, pia tunayo ufalme wa milele ama uzima wa milele ambayo kila mtu anautazamia. Na hivyo kama jinsi kitabu cha Warumi 15 mstari wa 4 inavyotueleza ya kwamba mambo yale yaliyoandikwa zamani au yaliyoandikwa kale yaliandikwa ili tukaweze kujifunza kwayo. Hivyo wapendwa, tutaweza kujifunza mambo mengi kwa pamoja, tutaweza kujifunza maandiko kwa moja kwa moja, na tutaweza kutafuta jinsi ya kumpendeza muumba wetu. Na muumba wetu hataki tukaweze kumpendeza kwa njia ya kutoa zaka na dhabihu, bali anataka tu tukatii neno lake. Na ndiposa nitaweza kuwa nikikuletea neno lake kila wakati, mahali popote ulipo. Tazama televisheni yetu ya Ambassadors of Yeshua TV ama Yahweh is Salvation Media. Tutaweza kuwa tukitangaza moja kwa moja katika chaneli hii na pale Facebook pia, ukiweza kutafuta Yahweh is Salvation Media ama Yeshua is Salvation TV utaweza kutupata pale, na tunaomba ukaweze kulike na kushare video zetu kwa marafiki zako pia, ili tukaweze kuelimishana pia. Kitabu cha Isaia 1 mstari wa 18 ikasema kwamba njooni tusemezane, ikiwa dhambi yako itakuwa nyeusi kiasi kipi ama nyekundu kiasi kipi, wapendwa, Muumba wetu anasema kwamba yeye ni mwenye rehema na anawarehemu maelfu elfu wazishikao amri zake. Maana ambayo Isaia analeta ni kwamba kila mtu ambaye ataweza kusikiza neno la muumba wetu na kuweza kuamini jinsi neno lilivyo na jinsi neno lisemavyo bila kuongezewa mambo ya watu, na mtu huyu akaweza kugeuka na kufata neno la muumba wetu kwa jinsi ilivyo, ataweza kuokoa nafsi yake. Wapendwa, nashukuru kwa muda wako wa siku wa leo. Sitaweza kuwa na mengi, bali tuonane katika video ingine ambayo itaweza kutolewa na Yahweh is Salvation Media. Mimi wako Joseph Njenga, baraka nyingi kwako mpendwa. Shalom.